AM Online TV.
Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa maana bila Mungu nisingefanikiwa kufika hapa. Cha pili nipende kuwashukuru wazazi wetu. Chengine pia muhimu nimshukuru rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kusapoti mchezo huu. Chengine pia niwaahidi wa Tanzania kuwa nimeahidi kuwa sitokuja kupigwa Tanzania, iwe nje iwe ndani. Kazi tutaionyesha na kazi itaendelea tena kama Jamhuri yetu ya Tanzania. Kauli yao mbiu nasema kazi endelee, na mimi pia naendeleza kazi ile ile, kazi inaendelea. Yeah.
Salmini, knockout ya mama Fedhiwani ilikuja nzima kama ilivyo milioni 10 na zawadi zote ambazo zilitolewa pale. Leo hii imeshindikana. Jana ulituahidi unataka kubeba zawadi zote, leo imeshindikana. Shida ilikuwa wapi?
Mchezo mmeuona, mpinzani sio mbaya, mpinzani ni mzuri, kwa maana tumeonesha upinzani mkubwa na mashabiki wameona na watu wote wameona kuwa mshindani kwa kajiandaa vizuri. Alkadhalika mimi hapa nilikuwa nimejiandaa vizuri, kwa maana knockout haifosiwi ila inakuja. Tumejaribu kuforce knockout imekataa, tukaamua tucheze mchezo uonekane kwa kila mtu aupende mchezo, ili mradi mashabiki waliotoa kiingilio chao wasio wakaja kujutia kile kiingilio chao walichotoa. Hivyo
Salmini, kuna wakati kama ilikuwa inaonekana inakuja KO hivi na mashabiki kama walikuwa wanaitaka hivi, lakini wewe ilikuwa inashindikana. Kichwani mwako kilikuwa kinakuja nini wakati kama KO ilikuwa inaonekana hivi?
Mpinzani ni mzuri, alafu mpinzani ni ana mitego. Mmeona pale waandishi wa habari, kuna muda ilikuwa kama kakubali fulani ile kwenda akatoa punch kali. Kwa nisinge force KO wakati najua mtu bado yupo katika reli ananitega mimi KO. Kwa pale kwa kila mtu anamwenda mwenzie na kila mtu alikuwa na akili ya mchezo. Ndio maana mchezo umeonekana mgumu, ndio maana mchezo pia umeonekana mzuri, kwa maana mpinzani wangu kajiandaa, alikadhalika na mimi pia nimejiandaa. Kila mtu kwa kajiandaa hivyo.
Salmini, ulikuwa unasema hapo wakati unakuja kwenye interview, unasema ulikuwa unamwambia mama usilie, kwani mama alikuwa analia?
Ya mama alinifuata ikaanalia kwa alivyomuona Mchanja ile game ilivyokuwa tough kwake, alafu akiangalia mimi nacheza na mtu wa taifa moja ambaye katokea na mpinzani wake Bro Mchanja, akaona mbona mwanangu anaenda kutana na kizaazaa hichi. Kwa nikamwambia mama, mimi hata nikifa ulingoni bora nife ulingoni kuliko kufa kitandani, kwa maana hii mimi kazi ndo niloichagua hii. Siwezi kufa kitandani, itakuwa nimekufa kinyonge, japokuwa itakuwa nimekufa kifo cha heshima Mungu alichotaka, lakini kufa ulingoni ni kazi yangu sawa sawa na jeshi, brother Macho akifa vitani. Yeah.
Salmini, nini kilikuwa kinakuaminisha hivyo? Kwa sababu wapinzani wa Filipino wameonekana wamekuwa wagumu sana. Nini kilichokuwa kinakuaminisha mpaka unampa imani mama kwa namna hiyo, ukizingatia umemuona mwenzako game yake ilikuwa ni ngumu?
South Africa nimeenda kule, niliwaahidi South Africa tumeenda ku train KO. Yule mpinzani mgumu, na mimi naye nimeenda South Africa kwa ajili yake, yani nimesafiri kwenda South Africa kwa ajili ya mpinzani huyo. Kwa hiyo tunajua Filipino ni wagumu, alikadhalika mimi pia mgumu. Sisi ndo watoto wa mantilie, walikula wema kwa tuachie sisi.
AM Online TV.